Tuko na wabunge wapumbavu sana Kenya hii. Akitoka nje anakuja kukudanganya, lakini akifika pale parliament hatetei wewe. Akifika parliament anahongwa. President mnasema kwamba alihonga wabunge kuimpeach Gachagua. Yule mbunge ambaye hakuimpeach Gachagua alihongwa na Gachagua ati asimuimpeach. So all those MPs were bribed. Hakuna mbunge msafi pale. Hawa watu wote wanakulia sisi pesa yetu, na ni lazima tuwaambie ya kwamba kama hamwezi fanya kazi. Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina naitwa Joseph Asamba. Mr. Speaker, on a light note, wacha kwanza niseme ya kwamba nimesikia in our opening submissions mtu akisema ya kwamba shida iko hapa Kenya ni vyama ambazo ni vyama za kiukabila. Nataka kuambia Wakenya ya kwamba shida ya Kenya si chama, shida ya Kenya ni individuals. Ukiwa na kiongozi ambaye ni scavenger, ambaye ni kiongozi mubaya, hata umpatie chama mpya, hata umpatie chama inaitwa namna gani, mutatengeneza vyama Kenya hii mpaka mufike mwisho, lakini individuals are the main problems. So mtu kukuja hapa anasema ya kwamba oh, sijui kifuata chama fulani ni chama cha ukabila, ni chama mbaya. Shida si chama, shida ni viongozi ambao wanaingianga ndani ya vyama. Mr. Speaker, nikienda kwa mada, wacha niseme hivi. Katiba yetu ambayo ilikuwa promulgated in the year 2010, watu wengi sana hawaijui na hawajaisoma. Maasai wawili ambao wametoka hapa, wa kwanza na wa pili, hawaelewi katiba, especially Maasai wa pili mwenye ametoka hapa saa hii hajui katiba yetu ya Kenya inazungumzia nini. Katiba ya 2010 ilitengenezwa na wabunge ambao waliingia parliament 2007, na wakati 2007 hawa wabunge walikuwa parliament, CDF was already existing. Lakini wakati walidiscover ya kwamba we must include devolution in the constitution, wale wabunge wenyewe they discovered that CDF should not be in place, kwa sababu kama wangejua kwamba CDF ni muhimu inatakana iende kwa mbunge, na hii katiba ilipitishwa parliament, then hao wabunge wangeweka CDF kwa katiba. Yule mtu ambaye anasema kwamba CDF ilianza 2002, yes, ilianza 2002 na ikakuja mpaka 2013 ilikuwa iishe, kwa sababu haikuwa imewekwa ndani ya katiba. Ni sawa, ilikuwa iishe by 2013, lakini kwa sababu ya tamaa ya wabunge wetu wamechukua pesa wameweka kwa mfuko, zinaitwa CDF. Hii pesa ndio huwa inatumika kwa kampeni za wabunge. Mbunge anapewa 180 million apelekee mwananchi. Hii 180 million anatumia only 50 million kwa mwananchi, zingine anaweka kwa mfuko, anazitumia kama kampeni. Sisi tunaunga mkono zaidi Raila Odinga wakati anasema kwamba CDF itolewe kwa wabunge. Hao wabunge ukiangalia vizuri sana, wakati president ameguza tu kitu corruption na akasema ya kwamba anataka weka multi-agency team to deal with the corruption. You can see how MPs are now troubled. Kila mbunge anajifanya ya kwamba sasa anataka apange president mahali ataanzia kupigana ufisadi. President ameamua ya kwamba kupigana ufisadi lazima nianze na kichwa. Hao wabunge nao wameona ya kwamba mahali president anamulika. Mimi nataka kusema ya kwamba even if Raila Odinga anataka referendum, well and good. Tunaweza enda referendum hata mara 10, mara 20, as long as tunataka kitu mzuri ifanyike. Kama kutoa CDF inahitaji referendum, of which sioni mahali ambapo referendum inahitajika. Hii ni kitu ya kusema tu ya kwamba it is unconstitutional, therefore tutoe kwa wabunge. Hii pesa ndio inafanya hata hatuko na free primary education fully. Hii pesa ndio inafanya hata hatuna free secondary education fully. Wabunge hutumia 55 billion kila mwaka za CDF. Pesa hii yote hata badala ya kupeleka kwa governors na tuseme ya kwamba ziende kwa national government under the Ministry of Education, kutakuwa na free secondary education.
fully capitated. Lakini wabunge wanataka hii pesa wakulie kwa mfuko. Ati sasa mimi ndio nimepeleka pesa fulani mahali fulani. Mimi ndio wa kwanza kwa kudistribute bursary. Wa kwanza kudistribute pesa ya mwananchi. Hii pesa umetumwa tu naye uende upeleke mwananchi apeleke mambo ya masomo. Wewe unataka kusema ya kwamba ati sasa hiyo ndio performance. Wabunge wanyang'anywe hii pesa ndio tujue who is the best performing MP in Kenya without CDF. Nimesema mara ya mingi sana kwamba the best performing member of parliament ni yule ambaye ana lobby opportunities, ni yule ambaye ana lobby investors wakuje kwa constituency yake waajiri vijana kazi, sio kuiba pesa ambaye amepewa ya CDF anajiwekea ati sasa mimi nafanyia wananchi kazi. Mr. Speaker, kuna wabunge ambao wanasema ya kwamba they are youthful leaders, youthful MPs. Kusema ukweli, there is no youthful MP in the parliament. Ni wawili tu, Peter Salasya na Mwirigi. Hao wengine ni wazee tu ambao wanatafuta mbinu ya kuchukua nafasi ama kupata supremacy ya kusema ya kwamba we are doing this. There is nothing these people are planning for you people. Hao watu wanataka tu kujitetea kwamba wakati fulani they just want to write history, but they don't have anything good about mwananchi. Ukiona mtu ambaye anajali mwananchi ni yule mtu ambaye anaguza kwa kitu ambacho kinahusiana na mwananchi one on one, and that is Raila Amolo Odinga. Yes. Unajua nyinyi hamujawahi elewa mipango za Raila. Raila wakati anazungumzia mambo na kurudisha pesa kwa governors, anajua ni kwa sababu gani walileta devolution. Hatukuleta devolution ikae mara mbili, ati kuna devolution ya governor na tuko na devolution ya mbunge. Kazi ya mbunge ni oversight, legislation and representation. Wewe mwenye unasema mbunge apewe pesa za CDF apeleke maendeleo kwa constituency yake, nataka unionyeshe kwa katiba ya 2010 hiyo kipengele iko katika article gani ama sub article gani ambayo inapatia mbunge nafasi ya kufanya maendeleo kwa constituency. Lazima tuambiane ukweli kuhusu katiba yetu, na tunaenda kuadhimisha miaka 15 tangu katiba hii iwekwe, but it is yet to be implemented fully because of these MPs. Tuko na wabunge wapumbavu sana Kenya hii. Akitoka nje anakuja kukudanganya, lakini akifika pale parliament hatetei wewe. Akifika parliament anahongwa. President mnasema kwamba alihonga wabunge kuimpeach Gachagua. Yule mbunge ambaye hakuimpeach Gachagua alihongwa na Gachagua ati asimuimpeach. So all those MPs were bribed. Hakuna mbunge msafi pale. Hawa watu wote wanakulia sisi pesa yetu, na ni lazima tuwaambie ya kwamba kama hamwezi fanya kazi, wacheni kukuja nje mnadanganya wananchi. Mkifika ndani kwa parliament mnafanya vitu venye wenyewe mnajua. Huyu anasema haya, wewe enda kula za president milioni 10, na huyu anasema haya, wewe kula za Gachagua milioni 8. Hawa watu wote wakakula pesa wakaweka mfuko za kukuja kukudanganya wewe kwa kampeni zenye zinakuja. Therefore, Mr. Speaker, nikimalizia nataka niambie Wakenya mahali popote walipo, kuna mtu Kenya hii lazima nizungumzie. Huyo mtu namuitanga Homo habilis, Rigathi Gachagua. Huyu mtu ni swara kubwa sana Kenya hii, na nisipotoa hii hasira, Mr. Speaker, haitakuwa mzuri. Mr. Speaker, we have enjoyed peace, happiness, love and unity in this country for the past 6 weeks. Lakini wakati
There is a point of correction somewhere. Yes.
Any human being. You are not supposed to call someone. My friend, even yourself, hauwezi kubali mtu akuite huo. Withdraw that statement.
Thank you. Mr. Speaker, a Homo habilis is a human being at a particular stage.
Na ilianza aje?
And this Homo habilis has got certain characters that rhyme with Rigathi Gachagua characters. When I call Rigathi Gachagua a Homo habilis, I don't mean the appearance. Maybe in your mind, you are putting the Homo habilis and Rigathi Gachagua in your appearance. But I'm talking about the character trait of a Homo habilis and a Rigathi Gachagua. Si mnaitanga Ruto Kasongo?
Kwani kuna mahali kwani Kasongo ni binadamu? Sikira ya mnyama.
Kasongo ni jina ya mwana ya mtu. No, no, no.
Kasongo ni mnyama.
Kasongo, order, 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 order.
Wewe.
Kasongo ni jina ya mtu. Kasongo ni jina ya mtu. Kasongo ni jina ya mtu.
Mr. Speaker.
No. Bwana, order, order, order.
Gani wewe unajua wako?
Unajua the origin of Kasongo?
Yes.
Unajua origin ya Kasongo itoka wapi? Order, order, tulia.
Wewe kama umeshindwa constitution 2010 unajua ni
So Mr. Speaker, wakati unafananisha, this is a metaphor. This is not a metaphor, it's a simile. Ya kwamba this is a homo habilis. I am trying to relate the behavior of this animal and Rigathi Gachagua. Therefore, this guy ameleta Kenya hii tena imerudi mahali tumekuwa tumetoka. Chuki na mambo mengine mengi. Thank you, Mr. Speaker.